Level. Jeff Kirui, KTN News.
Kila idara ya usalama hapa nchini sasa ina msimamizi mpya aliyeteuliwa au kupendekezwa na Rais William Ruto. Iwe ni upande wa jeshi, idara ya ujasusi yani NIS, ile ya upelelezi DCI au hata ile ya polisi. Idara zote nne zenye jukumu la kudumisha usalama hapa nchini sasa zina viongozi wapya. Ya karibuni mno kupata bosi mpya ikiwa ni ile ya ujasusi yani NIS, baada ya Rais William Ruto hapo jana jioni kulipendekeza jina la Noordin Haji aiongoze idara hiyo. Mwanahabari David Muthoka anaangazia sura mpya ya safu ya usalama ya Rais William Ruto.
Mwishoni mwa Septemba mwaka uliopita, wiki chache tu baada ya kuchukua usukani wa taifa, Rais William Ruto alipendekeza mabadiliko kwenye uongozi wa sekta ya polisi ambayo wakati huo iliongozwa na Inspekta Jenerali Hilary Mutyambai. Rais Ruto alimpendekeza aliyekuwa kamanda wa chuo cha polisi cha Kiganjo Japhet Koome kurithi mikoba ya Mutyambai licha ya Mutyambai kuwa amebakisha miezi 6 akamilishe hatamu yake wakati huo.
Pursuant to the National Police Service Act.
Wiki chache baadaye, Koome aliteuliwa kuwa Inspekta Jenerali mpya wa polisi na kuwa kiongozi wa kwanza kuteuliwa na Rais Ruto katika sekta ya usalama nchini. Miezi 7 sasa imepita na Rais Ruto ameteua mtu wake katika kila idara ya usalama, idara ya hivi karibuni mno kupata bosi mpya ikiwa ile ya ujasusi NIS. Kando na kumbadilisha Mutyambai na pahali pake kuteua Japhet Koome katika jumba la Vigilance.
I will be faithful and bear true allegiance.
Katika jeshi, Rais Ruto amemteua Jenerali Francis Ogolla kuongoza vikosi vyote vya ulinzi wa taifa akimrithi Jenerali mstaafu Robert Kibochi. Uteuzi wa Ogolla ulijiri licha ya maswali kuibuliwa kuhusu uaminifu wake baada ya Ogolla kutajwa na aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kama mojawapo ya wanakamati wa kamati ya Baraza la Usalama wa Taifa iliyojaribu kuingililia uchaguzi uliopita wa urais.
When I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job.
Katika idara ya upelelezi DCI, Rais Ruto amemteua Mohamed Amin kuchukua nafasi aliyekuwa bosi wa DCI George Kinoti. Japo alipotangaza badiliko hili, Rais Ruto alisema hatamu ya Kinoti ilikamilika kutokana na kustaafu mapema mwaka huu. Rais Ruto alifichua kuwa alikuwa amempiga kalamu. Na katika idara ya ujasusi ya NIS, Jumanne, Rais Ruto alimpendekeza mwendesha mkuu wa mashtaka Noordin Haji kurithi mikoba ya Meja Jenerali mstaafu Philip Kameru aliongoza NIS tangu mwaka 2014. Endapo wabunge watapiga muhuri uteuzi wa Haji, mwendesha huyo mkuu wa mashtaka atakuwa akirejea NIS ambapo alikuwa naibu mkurugenzi wa kitengo cha kukabiliana na uhalifu uliopangwa kabla ya kuwa mwendesha mkuu wa mashtaka kwa miaka 5. Haji aidha atakuwa akijiunga na kamati maalum ya Baraza la Usalama wa Taifa inayojumuisha pamoja idara zote za usalama nchini. Wanaoketi katika kamati hiyo sasa ni akiwemo Rais William Ruto, Naibu Rais Rigathi Gachagua, Waziri wa Ulinzi Aden Duale, mwenzake wa masuala ya kigeni Alfred Mutua pamoja na mwenzao wa usalama wa ndani Kithure Kindiki. Wengine ni Jenerali Francis Ogolla, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome pamoja na mwanasheria mkuu Justin Muturi. Kameru alikuwa afisa mteule peke yake wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuketi kwenye kamati hiyo, ila sasa pendekezo la Haji kutoa nafasi yake kunaashiria uongozi wa Kameru katika idara ya NIS umefika ukingoni. David Muthoka, KTN News, Nairobi.